Kikubwa sawa, kilichonileta hapa niongee na waandishi wa habari kwenye tawi letu la Karume Unstoppable ni kuhusu mstakabali ulioendelea, sawa, especially kuanzia siku ya Ijumaa, yani wiki yote, sawa, wiki yote ya maandalizi ya dabi, sawa, mengi yalijitokeza kwa sababu siku zote dabi inapokuwa inaandaliwa basi mambo mengi yanatokea, kwa sababu dabi always inakuwa inapatikana kwenye mambo mengi, inapatikana kwenye science, yani ni science ya mpira, na inapatikana vile vile kwenye nini, kwenye tradition. Sasa mambo mengi yanapatikana on the pitch na out of the pitch. In order to prepare, sawa, on the pitch, sawa, lazima out of the pitch play part itake place. Kwa hiyo kikubwa, sawa, mimi nimewaita, sawa, kuambia ndugu yenu niko salama, sawa, nadhani hakuna sefahamu, vyombo vya habari vyote viliweka wazi, sawa, kilichonikuta, sawa, kuna clip ambayo niliitoa katika maandalizi ya dabi katika kuemphasize, sawa, katika kuemphasize mashabiki wa Simba, sawa, ili tuweze kwenda uwanjani kusupport timu yetu, kwa sababu morale ilifanya nini, ilishuka. Sasa katika ile clip ikaja ikatokea sintofahamu, sawa, na kama unavyofahamu mimi ni mwalimu wa science, physics na hesabu, masuala ya siasa siasa sana haya mambo ya katiba katiba, vitu vingine vimenipitia kushoto. Kwa hiyo sikujua kama nimefanya nini, nimeteleza. Lakini kuteleza, kila mwanadamu anateleza, kwa sababu no anybody perfect, wazungu wanakuambia. Sawa, mimi kama GB 64 niliteleza kwa kutoa kauli ya kusema kwamba kwa Mkapa pale atakuwa atoki kiongozi endapo tutapigwa tena goli 5 au tutafungwa kwa idadi kubwa ya magoli, yani tufungwe nje ndani. Sawa, kwa hiyo kwa Mkapa pale hatatoka kiongozi wa aina yoyote. Ingawa ile kauli mimi niliamini kwa watu wa Simba wanavyojua na uweredi wao waliokuwa nao, hawajawahi kufanya hichi kitu na wasingeweza kufanya hichi kitu, kwa sababu hatuna historia hiyo kwamba kuna mwaka wote tulimtoa kiongozi wa aina yoyote, sawa, amejiuzuru eti kwa sababu ya kushinikizwa, aidha kwa kutumia nguvu au kumpiga au kumfanya nini. Kwa hivyo vitu Simba havijawahi kutokea na nadhani havitatokea, na tunamwomba Mungu aviepushe mbali. Lakini awali ya yote, mwisho wa siku nilipigiwa simu na afisa upelelezi wa wilaya akaniita, sawa, katika kituo cha nini cha Msimbazi, sawa, hapo hapo Kariakoo. Nikaenda, nilipofika naye pale, nilipofanya naye mazungumzo, akanizungumzia hicho hicho ambacho mimi niliona kabisa hapa nimefanya nini, nimeteleza. Lakini mwisho wa siku akanambia usiwe na tabu, twende afisa upelelezi mkoa kanda maalum, sawa, anakuhitaji. Ikabidi tukatoka tukaenda zetu mpaka kwa mabosi kule juu. Tulipofika pale kuna nini polisi, mwenelewa bwana, tukaingia kwenye ofisi ya afisa upelelezi wa kanda maalum, naye akaniambia hayo hayo, bwana GB 64, sawa, tunashukuru unaujenga mpira, lakini hichi ulichokifanya, sawa, ni uvunjifu wa nini, uvunjifu wa sheria na katiba ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo hapa tutakuzuia, sawa, uweze kuiona hii mechi mpaka tutakutoa siku ambayo mechi imefanya nini, imekwisha. Kwa hiyo tamati ya mechi ndio wewe utafanya nini, tunaweza tutakuachilia. Basi mimi kwa sababu nimekifanya kitu sijapinga, nikamwambia bwana mkuu, mimi nimeappreciate hicho na nimekubaliana sawa na hiyo hali. Basi nikaenda nikachukuliwa maelezo, nikapelekwa zangu wapi? Nikapelekwa zangu underground, nikaenda kukaa na vijana wenzangu ambao nao vile vile walitenda makosa, tukakutana kule chini, tulikuta takriban watu 40 50. Lakini kikubwa, sawa, nilipongeze jeshi la polisi kwanza, yaani jeshi la polisi na uongozi wa Mama Samia, sawa, kwa kuchukua tahadhari kwa vitu kama hivi vinavyotokea, kwa sababu leo nimefanya mimi, kesho atafanya mtu mwingine, anaweza akafanya kitu kikubwa zaidi, sawa, anaweza akakifanya kwenye siasa, lakini kwenye mpira sisi mara nyingi watu wa mpira huwaga hatuna swaga hizo, na ndio maana hakuna historia mbaya mbaya, ingawa 2012 Yanga alipopigwa goli 5 alishawahi kufanya kitu kama hicho, lakini bila nini, bila kumwaga damu. Mchunga alijiuzuru na akaiachia nini, akaiachia timu. Lakini alipongeza jeshi la polisi, sawa, la kanda maalum chini ya nani, chini ya kamanda Muliro, ambaye yeye sawa alikuja baadaye akaniambia, bwana GB 64, hapa kuna 1 2 3, sawa, kwa hiyo tutakuhifadhi mpaka mechi itakapofanya nini, itakapoisha, na tutaangalia nini kitakachotokea uwanja wa Taifa. Sawa, mimi nikamkubalia, sawa, nikachukuliwa nikawekwa zangu chini. Lakini kikubwa ni kuwatoa wasiwasi. Wengi walikuwa na wasiwasi, labda huenda mengine kuna madhira yoyote yaliyofanya nini yalionikuta kule. Sijakutwa na kitu chochote, sijafinywa na bisibisi wala si spatra wala kitu cha aina yoyote, hata kupigwa hata kibao, sawa, zaidi ya maneno ya kunifariji, sawa, na maneno matamu kutoka kwa mashabiki wa Simba, kwa sababu polisi nao ni watu. Kule kuna mashabiki wa Simba, kuna mashabiki wa Yanga na kuna wasiokuwa na mpira na kuna mashabiki wa Azam. Umeelewa bwana? Nilikutana na mashabiki wangu, nashukuru. Umeelewa bwana? Tukapiga sana selfie, tukapiga sana.
Ninaomba uongozi wa Simba, nimewapa siku 7. Siku ya leo imeondoka, bado siku 6, waachie Simba. Yanga, Mashabiki wa Simba wa Yanga walikwenda kuvamia kipindi cha uongozi wa Mchunga, walitaka kuchoma nyumba moto. Isifikie huko, hatuhitaji kufikia huko. Zipo taasisi nyingi za kwenda kuongoza, sio Simba peke yake. Nenda Mangungu kafanye biashara nyingine, sio Simba. Simba ina watu zaidi ya milioni 35 mpaka 40 wana mapenzi, watu wanakufa kwa sababu ya Simba. Wewe ni nani? Achia Simba tena again, achia Simba Mangungu ndani ya siku 6. Leo ni siku ya Jumatano, bado siku 6. Siongei utani, naomba lakini waachie kwa amani. Mimi sitaki vurugu ifikie hatua kama GB, mimi sipo huko. Ninaomba waiachie Simba.
Kabla sijataka kwenda mbali, naomba likiwezekana likiwa la mwisho ama kabla halijawa la mwisho. Wakati kipindi ambacho GB64 anakamatwa, kwa kweli ulikuwa unajisikiaje akiwa kama ni mtu wako wa karibu sana?
GB 64 alikosea. Alikosea. Huwezi kutumia lugha kama ile kwamba tunakwenda kwenye mechi ya dabi na ole wao viongozi, tukipoteza ile mechi viongozi hakuna mtu atakayetoka pale, ni kipigo. Hatuwezi kufikia huko. Na yeye amejitathmini kama binadamu, kaka yangu amekosea na ameomba msamaha, na sehemu aliyowekwa ilikuwa ni sehemu ya usalama, kwa sababu leo hii unaweza ukatangaza vita na viongozi kwenda kuwapiga. Ujue kuna watu wanawapenda Mangungu, wanampenda Try Again. Ukashangaa nao wale wanakuja kuataki kwako wewe pasipo kujua. Kwa hiyo jeshi la polisi walifanya vizuri kuokoa maisha ya GB, kumweka sehemu salama, na wakamwambia tunakuhifadhi hapa, baada ya dabi utatoka. Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa swali lako mimi najibu kabisa kwamba kaka yangu GB alikosea, na yeye mwenyewe kama binadamu amekosea, na ndio maana pale walimtenga, na leo alikwenda kuandika barua, amerudi tale, wamempokea. Kwa hiyo mwisho wa siku binadamu anapofanya kosa akikiri, akitambua makosa yake, sisi ni binadamu, kwa nini usimsamehe binadamu mwenzako? Tunamuomba Allah tusamehe sisi makosa tunayofanya. Kwa nini usifungue moyo kumsamehe binadamu mwenzako?
Lakini kwa kile alichokizungumzia kwa upande wa Simba alikuwa yuko sawa.
Alikuwa yuko fact. Uzuri ni kwamba Simba viongozi hawahitaji kuongelewa. Ukiongea Simba unatakiwa uongee kwa kauli laini. Usiongee kauli za kwenda kumtishia mtu maisha. Hapo unakuwa umekosea. Ongea lugha ya kuweza kumshauri. Tunaomba utuachie Simba yetu. Mimi nimetoa siku 7. Naweza nikatumia njia nikaenda polisi, ena ni mahakamani, si ndivyo? Nikafungua kesi kwa njia ambayo ni rahisi, sio ya vita. Kumtangazia mtu wewe nitakuja kukua, hiyo ni kesi mpya ambayo unataka kuifanya. Tumia lugha sahihi kwamba tunampa notification kwamba nani, tunampa ina maana maelekezo. Fanya hiki, fanya hiki, nyinyi kama binadamu mwachie hizo ofisi. Akienda kinyume, sisi tunafanya taratibu ambazo tunajua sisi tuna wanasheria wengi kuwatoa pale. Tunaweka, lakini tunaweza tukawatoa.
Lakini sheria inasema mpaka
Tunawatoa wale blaza. Mimi nakwambia tunawatoa wale. Na hii ni kutengeneza amani, sio fujo. Hii nchi yetu ya amani. Tunataka tutengeneze amani. Light ingelikuwa ndo hivyo. Nafikiri wote nyinyi mnafahamu. Yanga wanakula goli 5 hapo. Ilikuwa ni 2012. Walichotaka kukifanya kwa Mchunga ni vurugu. Nani anayekubali maumivu? Nani anakubali maumivu? Hakuna kiumbe chochote. Kila mtu anataka amani, furaha. Furaha ya shabiki wa Simba na Yanga ni matokeo ya klabu yake. Okay, hakuna klabu isiyofungwa, hakuna timu ambayo inakosa makombe. Kosa makombe na timu yako ione na performance nzuri, wachezaji wako kwenye kiwango cha bora ambacho wao wanakupa kwamba anyway, mpira tumefungwa. Mpira una matokeo matatu. Lakini Simba haimpi mtu furaha. Nilianza kuwaambia mashabiki wa Simba, mechi ya Simba na Coast tunashinda goli 3. Hapo ya kwanza mchezaji wa Coast anapewa red card. Simba wanashindwa kwenda kwa place Coast kupata idadi kubwa ya magoli. Mimi nikalia sana pale Uhuru. Simba hawachezi vizuri, wachezaji hawana furaha. Kuna vitu ndani vinawatafuna. Watu walinitukana sana. Haya mambo sasa leo hii yanajitokeza. Sisi tunaonekana mamluki. Mimi hamna hata kiongozi wa Yanga mimi ambaye labda ananifahamu. Labda mashabiki. Sababu sisi ni mashabiki wote wa football. Tunaenda Simba, tunaenda Yanga. Mimi najichanganya kwenye mechi nyingi. Lakini mwisho wa siku lazima tuongee ukweli. Tunaumia na hii Simba. Hii Simba sio ya kwako Mangungu, sio ya kwako wewe Try Again. Mangungu tumekuweka sisi. Try Again ndio umewekwa na huyo mwekezaji. Lakini wewe pia sisi hautufai. Kuna mambo mengi ya kwenda kufanya brother. Kwa hiyo mimi naomba Wana Simba, mimi ni shabiki wa Simba. Kwa yoyote ambaye ananifikiria kwamba labda niko tofauti, aachane na hicho kitu. Mimi nataka nipambanie Simba, tuhakikishe Simba inakaa kwenye mstari.